So tuko na Nai anakuja kuintroduce brand new record for the first time, exclusive in here East Africa. So leo tuna mastori kibao.
Yeah, man.
You already know. Kidlux, let's do this, man. Kidlux, Kidlux, Kidlux. You're not with me. Nai, inakuwaje?
Poa, mambo.
Poa kizazi?
Kwanza amenisurprise sana. Yani amenisurprise mpaka nimeshangaa. Kwa sababu mamangu unajua hajawahi kufanya interview, eh?
Yeah.
Kabisa.
Okay.
Yani hajawahi kufanya interview yoyote. So
Ulivyomsikia kwanza ulijisikiaje baada ya kujitambulisha kwamba mimi ni mama fulani fulani, mama yake naye, ulijisikiaje?
Umejisikiaje?
yani kwanza nimeshtuka kwa sababu sikutegemea wala sikutarajia kama inaweza ikawa hivyo.
Oh yeah.
Alafu yani nimeshtuka in short. Yeah.
Oh yeah. Kizazi sana.
Nimekuwa shocked, yeah.
Oh yeah.
Yeah.
This is the Switch 1.9
Yeah,
No,
Wasafi FM.
man.
ametisha sana pia.
You already know.
Yeah.
Eh bana, kwanza first of all, wakati unaingia kwenye industry watu wengi walikujua kama Video Vixen na nadhani hapo ndipo ambapo ukapatia umaarufu sana.
Yeah.
Mm.
Again, kama ukaja ukaswitch kiaina ukaanzisha Nai Beauty, afu Video Vixen kama ukaona sio mchongo, nadhani ukawa na deal zaidi na kuweza kuwa na biashara yako wewe mwenyewe ya though katika mambo hayo hayo.
Yeah.
Sasa hivi tena una switch katika hizo issue kama unaingia kwenye mziki. Ni kwamba modeling hiyo Video Vixen ilikuwa hailipi, ndio maana ukaja na Nai Beauty, na pia umeona uje kwenye mziki.
Kwanza ijulikane kwamba mimi na vipaji vyote katika hivyo vitu nilivyotaja.
Oh yeah.
It's all about time. Na kama mamangu ulivyomsikia alivyosema, nilikuwa sipendi shule, napenda mambo ya mziki mziki nini nini. So kipindi naanza kwenda katika kujitafuta,
Yeah.
Mm.
nilikuwa nimewahi kujaribu kurecord huko Dodoma before, kabla sijaanza kuwa video vixen. Kwa hiyo safari yangu ilivyokuwa, nikaanza kujaribu kufanya video, nikaja nikashoot video ya darasa, ndio ikawa tusu pale, nikaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta niko busy sana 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 na kushoot video. Kwa hiyo ikafikia wakati pia mimi na kipaji pia cha makeup na kufanya makeup.
Yeah.
Kwa hiyo ikafikia wakati video zikawa yani zimeshakuwa nyingi, alafu hela inakuwa sometimes hailipi.
Yeah.
So nikaamua kama msichana ambaye nimetoka nyumbani kwetu napambana na nahitaji kufika mbali, utafanya nini kama kazi unaofanya wewe haikulipi? Kwa hiyo ukizingatia huku na kipaji cha video, kipaji cha makeup artist, nikaanzisha Nai Beauty.
Yeah.
Baada ya kuanzisha Nai Beauty nikawa napata riski taratibu taratibu taratibu, lakini nilikuwa napata muda wa kwenda kurekod yapo kwenye upande tena mwingine wa, nimesema na vitu vitatu vyote nilikuwa nipo navyo vyote kwenye hivyo kama nilivyosema.
Oh yeah.
Kwa hiyo ilivyofika kwenye swala la niko ofisini huku na record, niko ofisini kuna record, nika keep sana tena busy kwenye ofisi kuliko kurecord.
Okay.
Kwa hiyo ofisini sasa hivi ofisi iko stable, wafanyakazi wapo, mambo ya ofisi yako vizuri.
Oh yeah.
Kwa hiyo it's time me to do music. Kwa hiyo nikaona wakati wangu sasa wa kufanya music umefika.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah, na kwenye muziki video ya Darasa ambayo umesema ulifanya nayo ilikuwa actually ndo tusu lako. Mli link up vipi, ilikuwaje?
Yeah, of course. Tulivyolika mta darasa nilifahamiana na Anskana.
Yeah.
Yeah, Anskana nilivyofahamiana naye akaniunganisha na darasa, kwa hiyo tukawa tunawasiliana, wakawa wanawasiliana na nyumbani kwetu kama mamangu alivyokuelekeza hapo. Kwa hiyo nikawa sio mtu wa kupenda sana shule. Kwa hiyo unakuta labda natoka siendi shule, naambia mama bana mimi naenda kushoot, ananiambia it's okay basi sawa, take care hivi na hivi, ananitekea vitu vya msingi basi naenda ya.
Oh yeah. Kizazi.
Kwa hiyo kwa story ambayo anaye hapa anashare na sisi ni kwamba lengo lako kuu lilikuwa ni kuja kuimba, lakini hivi vyote video vixen, kufungua mambo ya beauty ilikuwa ni kama stepping stone yako, lakini aim kabisa yako ni kuwa mwimbaji.
Yani ilikuwa kuwa mwimbaji of course, na hivyo unajua nimefanya vitu vyote kwa sababu nafikiri ni wakati na vitu vyote nilikuwa navipenda. Kwa hiyo hata kama ningestay kwenye biashara ya makeup ningestay kwenye mziki nitastay.
Okay. Okay.
Oh yeah. Wakati unakuja
Ndio maana sasa hivi bado nafanya biashara ya ofisi na nipo pia kwenye mziki.
Okay.
Oh yeah.
Yeah.
Wakati unatoka Dodoma kuja Bongo, actually una switch kutoka Dodoma kuja Bongo, ni kama vile kulikuwa kuna hustle na kuna baadhi ya watu wengi tu kwenye industry ulikuwa hujuani nao, wachache sana, na probably wengine ulikuwa unawasikia tu unawaona mnawasiliana, lakini hamjawahi kukutana in person.
Yeah. Yeah.
Na uliamini kitu gani mpaka ukaswitch kutoka Dodoma kuja Bongo? Fact kwamba pia hujuani na watu kiasi hicho.
Mimi nachoamini mtu ambaye ana focus na anatarajia kufanya kitu fulani au focus yake ni kitu fulani na akajiamini, anaweza akafika pale ambapo Anahitaji kufika. Kwa hiyo mi kipindi hata wakati naanza kushoot nilikuwa najiamini sana, afu niko charming, nimekutana pale na watu kwenye video ya darasa, yani charming, kila mtu naishi naye vizuri, nacheka vizuri. Kwa hiyo pia hata ile kwenye kwenda mtu kwenda lazima uwe una mahusiano mazuri na watu wengi. So kwamba mambo ya uvimbaji hapana.
Oh yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na ishi na watu vizuri, imeenda taratibu, nikaja nikapiga ile tusu la video. Kwa hiyo kila anayekutana naye naishi naye vizuri. Ah, basi mdogo wangu nitakupa kazi. Kwa hiyo anzikana nikaishi naye vizuri, mdogo wangu nitakupa kazi uswazi.
Oh yeah.
Akanipa kazi nyingine, wakanitafuta wakina Roma, wakina Billnass. Kwa hiyo kwa wananitafuta the way ninavyoishi nao vizuri na niko chame. Yeah.
Umesema unaishi na watu vizuri, na talking about kuishi na watu vizuri, kwenye ngoma yako mpya ambayo tunaenda kuintroduce, sio size yao, dakika ya kwanza sekunde ya pili kuna line pale ndani unasema Mungu anabariki maisha yangu na ana bless chuki za mahaters nazificha na enda rest.
Yangu na bless. Za mahita nazificha na yeah.
Kina nani hao ambao ni haters? Na again wapo umesema unaishi na watu vizuri.
Ah, unajua kwenye maisha hata kama mtu unaishi na watu vizuri, hata kama we ni perfect, yani uko sawa unaishi na watu vizuri perfect, hata mtu unamtendea wema lakini bado anaweza akawa hater wako. Nafikiri hilo linajulikana.
Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Umezungumzia haso zako za toka umeanza, toka umefanya hiyo video ya Darasa na nadhani muziki ya mwaka 2016. So baada ya hapo watu wakaanza kumfahamu Nai. So na baada ya hapo pia ukaconnect na watu vizuri, ukaanza kufanya kazi na kina Billnass kama ulivyosema. Natamani kujua kwa kipindi hicho tayari kulikuwa kuna yale mahusiano kati yako wewe na Moni, na kama yalikuwepo ni support gani ambayo ulikuwa unaipata, kwa sababu nakumbuka watu wengi pia walianza kujua kama Nai anaweza ana talent ya kuimba baada ya kuonekana unachana sana ngoma za Moni akitoa ngoma.
Kipindi kile tulikuwa tuna mahusiano mazuri ya kwa sababu mimi napenda hip hop, pia nilikutana na yeye anapenda, ni mtu wa hip hop, so kwa hiyo ilikuwa ni fresh tunavo kwenye, yeah.
Okay.
Si, yani na
Natamani kujua by that time yani ilikuwa ni tayari pia Moni yuko kwenye mainstream, I mean ameshaanza kufanya muziki na alikuwa na kusupport vipi, na mlikutana Dodoma au mlikutana Dar es Salaam?
kipindi okay, nakuelewa. Mimi na Moni hata kipindi na shoot video ya darasa nilikuwa tayari niko naye kwenye mahusiano and tumekutana before hata mimi kuanza kushuti video zingine nyingi.
Okay.
Dodoma au hapa Dar?
Dodoma of course.
Okay.
Yep.
Tulikutana Dodoma, nakumbuka tuliwahi kushuti video yote ya msanii anaitwa Simao featuring Moni, na ndio ilikuwa video yangu ya kwanza. Pia kwa hiyo tukakutana pale tukashuti, tukawa tunafahamiana, ndo tukawa na ukaribu huko nyuma.
Okay, mimi nakumbuka kuna siku Moni alishawahi kusema kwamba hapendi Nai aimbe, lakini sasa hivi tunaona mmeachana na umeamua kuingia kwenye muziki.
Yeah. Yeah.
Hii inaleta picture gani? It's like kama unataka kumprove kwamba ulisema sitaki niimbe lakini sasa hivi naimba, it's like kama unamkomoa au?
Unajua kitu nachoweza kusema, hakuna mtu ambaye anaweza akamkatisha mtu ndoto zake. No matter what, hata kama ni mama yako, hata kama ni baba yako, hata kama yani hamna mtu ambaye anaweza akamkatisha tamaa mtu ya kufanya kitu anachokipenda. Kwa hiyo yeye alikuwa hapendi na alikuwa hataki, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, it's all about time kama anavyosema, na Mwenyezi Mungu amebless. Sasa hivi niko hapa na naendelea kufanya harakati za muziki. Sipo kwa sababu ya kumfanya yeye kwamba kushindana naye au labda kumkera au labda kusema kwamba oya nakuonyesha kwamba wewe ulikuwa unakataa mimi nafanya. Hapana. Niko nafanya kwa sababu ya ni ndoto yangu na yeye anajua na nishawahi kuwa nafanya na record, anajua labda hata na record sometime kisiri anakuja anajua na mind, anawa mind watu ambao labda wamenirekodia stuff like.
Unaona hisi kwa nini nilikuwa nakataa usifanye muziki?
Alikuwa na sababu ya msingi by the way.
Okay, mimi nataka
Which was ambayo ilikuwa ni which was ambayo ilikuwa ni ambayo sababu yenyewe
Eh? Ni
Anasema alikuwa ana
ilikuwa ni
sababu hakuwa na sababu ya msingi. Yaani yeye tu alikuwa hataki, ana mind, yani mimi siwezi kuwa na mwanamke ambaye anaimba. Yaani mimi niimbe na mwanamke aimbe.
okay.
wivu probably.
Yeah. Inaweza ikawa wivu pia, huwezi kujua, si ni binadamu, you know. Yeah.
Mimi nataka nifahamu hapo kwamba alishakwambia kwamba usiimbe, si ndio?
Yeah.
Na kwa sasa hivi hampo tena kwenye mapenzi.
Hatuko kwenye mahusiano.
Okay, tuvute picha sasa, naye ungekuwa bado uko na Moni na unampenda, je, yani ungefuata kauli yake ya kwamba hausingeimba?
Yaani huko tulipokuwa tunaelekea, yani nilishamwambia kwamba siwezi kufanya unachotaka wewe, nitafanya nachotaka mimi. As long as mama yangu ananiambia, ananipigia simu, ananiuliza kila siku, hiyo nyimbo usha record unatoa lini? Bro, mimi nitafanya tu.
Oh yeah.
Kwa hiyo ikafikia hadi wakati akawa ananiambia basi sawa.
Mimi alijaribu kuongea sio sana, lakini akaniambia nitajaribu basi mimi nitakuandikia fresh, tutafanya hivi na hivi, lakini after hapo tena mikunjo ikawa inaendelea.
Aliandika.
Hakuwahi kuniandikia.
Mikunjo ikaendelea.
Oh yeah.
Ilikuwa inasemekana kwamba pesa nyingi ambazo Moni alikuwa na spend kwenye muziki wake zilikuwa zinatoka kwa Nai, na ndo sababu kubwa ambayo ilipelekea mahusiano yenu kuisha, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama wewe ndo mtoaji sana kuliko Moni, na ndo maana hata kesi za kufumaniana zilikuwa nyingi sana, na ndo sababu kubwa ambayo imefanya mmeachana.
Kikubwa yeye alikuwa na pesa zake kwa sababu ile ni anafanya msanii, anafanya show, anafanya matangazo yake, anafanya nini. Siwezi kusema kwamba pesa nyingi ilikuwa inatoka kwangu, hapana. Yeye ana vitu vyake vya kufanya, mimi na vitu vyangu vya kufanya. Ana majukumu, alikuwa na majukumu yake ya kufanya, kwamba yeye ni mwanaume inabidi alipe kodi, kodi inabidi ilipwe. Labda vitu vidogo vidogo labda hivyo. Kwa hiyo na swala la kusema mimi kwamba ndo nilikuwa natoa, hapana, sio kweli. Yeah, sio kweli.
Mmekaa na Moni kwa muda mrefu sana. Ukizungumzia 2016 labda tuseme 2015 labda huko ambako mmeanzia mpaka sasa hivi it's almost miaka 5.
Yeah.
Hakuwa na plan za maisha pamoja, maybe hata kupata mtoto, kwa sababu watu walikuwa wanatamani kuona maybe tungekuja kuona labda Nai na Moni wana mtoto.
Plans zilikuwepo lakini ndio hivyo, si tunapanga yetu na Mungu anapanga yake. Yeah.
Unajua tunajiuliza vitu vyote hivi, lakini chanzo cha Moni pamoja na Official Nai kuachana mpaka sasa hivi unajua kinaweka mzinga mkuti. Wewe unamuuliza kuhusiana na Moni, lakini hatujajua actually chanzo cha,
Hakijulikani.
Okay.
yani kabisa cha Moni na Nai kuachana.
Yani
Labda leo tuambie ni nini hasa kilichopelekea mpaka mahusiano yenu hayajaendelea.
chanzo cha mimi na Moni kuachana ilikuwa kutokuaminiana. Umeona eh? Unakuta mimi nasikia vitu vingi na nikifuatilia kwamba labda unaweza kuambiwa labda Moni anatoka na huyu. Ukifuatilia unakuta ni kweli. Ina maana kinachotokea anaweza akawa down kwamba basi nisamee aishe na tunaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Okay.
Lakini ikawa mazoea, unajua mtu kashajiongea mazoea kwamba nitasamehewa, nitarudi, nitasamehewa, nitarudi. Kwa hiyo ikawa ni too much. Yaani chanzo cha mimi na Moni kuachana ni yeye kuwa ana wanawake wengine tofauti na mimi.
Lakini mmekuwa mkiachana, mkirudiana, mkiachana, mkirudiana. Sasa kuna watu wanasema ni kiki ambayo mnaitengeneza nyie kwa ajili ya kuboost mziki wa Moni na pamoja na biashara yako.
Sasa umeona hiyo? Hapana. Mimi I don't date Moni. Tumeachana. Mimi na Moni hatuko pamoja muda mrefu.
Nani?
Umezungumzia issue ya kutokuaminiana, na ilikuwa inasemekana pia Moni ilikuwa ikionekana anafanya hivyo, Nai pia anarudisha. Kulikuwa ushawahi kuwa na story kwamba Nai ana date na Dogo Janja. Kulishawahi kuwa na story za Nai ana date na Diamond, nadhani ilikuwa ni kipindi ambacho imeenda ile Kigoma tour na nini, so watu wengi pia wanajiuliza Nai atakuwa ameenda kufanya nini na nini na vitu kama hivyo. So far issue ya Dogo Janja iko vipi na issue ya Diamond iko vipi?
Okay. Mimi naweza kusema kitu kimoja. Dogo Janja mimi sijai date naye. Sijai date naye kabisa. And na issue ya Diamond, sijai date na Diamond. Namheshimu sana like a brother. Kama mimi pia shabiki yake namheshimu sana. Na yani sijai date naye na siwezi kudate naye kabisa. Yeah,
Okay.
Lakini inasemekana pia una date na mfanyabiashara mkubwa tu hapa mjini.
naheshimiana sana. Okay, hilo naomba nilizungumzie. Ni Moni alikuwa anajaribu kuongea ili kuweza mimi kuwekewa image hiyo, lakini wallahi nakwambia mimi ni Muislamu. Sijawahi tembea na Freddy na si date na Freddy. Freddy mwenyewe kuna siku amenipigia, amenitumia mimi message akaniambia, kila kona nakopita nasikia unaitwa Mama Vunja Bei siku hizi. Naambia no, yaani message zipo kwenye DM amenitumia. Nikamwambia no, kuna siku nikakutana naye pia akaniambia, Nai, kama mnafanya kiki wewe na Moni ungeniambia tu kwamba mnafanya kiki ili mimi niwe nakaa najua kuliko drama mnazofanya kwenye mitandao. Moni anaongea kwenye media kwamba mimi anadate, mimi na date na wewe na kati mimi si date na wewe. Kwa hiyo mnatengeneza kiki. Mimi nikamwambia hapana, kaamua tu kuongea mimi lakini simuelewi wala siwezi kujua. Kuna tetesi ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba mimi natembea, lakini sitembei na Freddy na sijawahi kuwa kwenye mahusiano naye.
Kuna issue gani kati yako wewe na Faima wa Rayvanny sasa hivi?
Hapana, sina issue naye yoyote.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi ilikuwa inaonekana wewe ni mtu wa karibu sana na sijui naruhusiwa kumtaja jina. Actually ni mwanamke ambaye amezaa na Mbosso. Of course unamjua pia. Mlikuwa ni kama team ambapo ilikuwa inasemekana Faima pia naye alikuwa na watu wake ambao ilifika kipindi ni kama mlikuwa mnataka kwenda kumzingua Faima, na this time imeonekana kwamba, na hiyo ni story ambayo ipo ndani zaidi, kwamba Faima anakumind sana kwa sababu ya issue ambayo inaendelea sasa hivi kati yako na Rayvanny.
Yani ananimind kwa sababu ya
Na kuna huo ugomvi na unaelewa kama kuna huo ugomvi.
yani ananimind kwa sababu ya Rayvanny, right?
Na unaelewa.
Ananimind fresh. Mimi sijui, yani sijui kwa sababu gani ananimind yani. I don't know.
Na unaelewa kama anakumind.
Sijui. Mimi unajua simfuatilii wala simuoni kokote, simfuatilii na yani sijui kuhusu chochote, yani sijui kuhusu about yeye, labda kuhusu bwana wake. Nimemfollow najua vitu vyake, kazi zake.
Huoni chochote kwa maana kwamba amekublock au hujamfollow.
Sijamfollow wala sijamsearch wala sijai kumsearch.
Okay.
Yeah.
Mi labda nataka nimrudishe nyuma kidogo tu naye kuhusiana na ex wake. I'm talking about Moni hapa. Kuna kipindi wakati mmeachana wewe pamoja na Moni, ilisemekana Moni alijipelekea mpaka anataka kujiua kwa ajili yako. Tushaimhoji Moni akaongea yake, lakini leo uko wewe kwa sababu tulisikiza upande mmoja tu wa Moni. Kwa upande wako hii story ni ya kweli kwamba Moni alikuwa anataka kujiua kwa sababu ulimwacha?
Yaani kiufupi Moni alikuwa anafanya vitu vingi kipindi kile kwa ajili ya kuweza kurudiana na mimi. Ni kipindi kile tuligombana, alinikosea sana, kwa hiyo mwenyewe akaona nimekosea kweli na huyu mtu sihitaji kumkosa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo alikuwa anafanya chochote kile ambacho anahisi anaweza mimi nikarudiana na yeye. Yeah.
Kwa hiyo ni kweli hii story kwamba alitaka kujiua kwa sababu yako?
Mimi nilisikia ila sijui kama ni kweli.
Okay.
Yeah.
Kwenye ngoma yako unasema mishe zangu si Dubai. Of course umeimba hivyo.
Yeah.
Alafu ukasema mishe zako sio Dubai. So unatafuta mkwanja kwako mwenyewe kwa maana hiyo. So nataka kujua ni kina nani ambao umewapitia kwenye hii ngoma ambao mishe zao sana ni Dubai.
Yeah.
So wanaishi kupitia hizo mishe na posti za Dubai pia.
Wasichana wengi unajua sio kila unachokiimba unaweza ukamaanishia mtu, unajua Ni labda tu ile labda akati mnaandika labda imetokana kwenye ngoma, kwenye vibe labda na mistari ambavyo inavyokuwa, and sometimes ni kunogesha tu, kunogesha tu. Hata kama hao wanaokuwa mishe zao ni Dubai wana hustle, so mimi siwezi kuwadisi kwa vibaya au kwa vyovyote.
Lakini kuna
Lakini pia umesema wanga mchana usiku. It's like kama vile kuna watu wanakuangia hivyo Sam.
Hapana, sijamaanisha kama watu wananiwangia, ila hivyo vitu vipo kwa watu wengi, uswazi kwetu huku kulia kushoto, kwa hiyo sijajimaanishia mimi.
Nazi zinavunjwa sana, mayai mengi.
Kawaida hizo, lakini sijajimaanishia mimi.
Oh yeah.
kwa sababu kwa mtu akisikiliza hii ngoma alafu ni ngoma ya kwanza na vitu vingi ambavyo umeviimba ni kama vipo kwenye maisha yako, that's why watu wanajaribu kuconnect dot kutokana na ulichokiimba na maisha yako. That's why tunahisi pengine kuna
Nimeimba sana maisha ya watu pia. Ya maisha
okay.
Oh yeah.
ya watu kwamba watu wanataka kusikiliza. Kwa nini ujiimbe sana wewe?
Yeah.
Waimbie wao mtaani kwamba wanasikia kwamba hivyo. Yeah.
Na speaking about video, kiukweli video ni kali sana. Ukiangalia mle ndani kama kuna uwekezaji mkubwa sana ambao umetumika katika video.
Nashukuru sana bro.
Ukiangalia hata ujio wako wa leo unaona kuna
Haya, anatembea na mabouncer sasa
It's all
mabouncers, yani
hivi.
It's a real
about
unatembea na gang, yani kwamba yeah,
deal. It's a real deal.
it's
tunataka tufahamu, je, uko kwenye management sasa hivi na video ile imegharimu shilingi ngapi so far?
yeah. Yeah, it's all about Akida OG, bosi wangu yule pale.
Okay. Yeah man.
Tutamkaribisha kidogo asalimie, yule ndo bosi wangu na ananisimamia kwa sasa hivi kwa kazi zangu zote, na namshukuru sana na nampenda sana kwa support yake kubwa, kwa sababu aliweza kuona kitu gani ninacho ndani yangu akaweza kutaka kuwekeza katika kile ambacho nachokifanya. Kama mnavyoona timu iko hapa na management, tuko vizuri.
Okay.
Sasa tutegemee Nandy I mean tutegemee naye ataenda kwenye staili hii hii ya kurap au pengine mbele kuna ngoma za kuimba, kwa sababu hata hivyo muziki wa rap pia kwa watoto wa kike sio wengi sana.
Naweza nikaendelea hivyo, lakini katikati kuna vitu vingi. Unajua unapofanya ngoma inatokana labda na idea au na watu ambao uko nao. Kwa hiyo unaweza kukutana na watu mkaplay beat mkatisha kivingine.
Yeah. Oh.
Yeah.
Kwa beat inaweza likawekwa nini kizazi kabisa ukafanya jambo.
Kizazi fresh tunafanya, tunaua.
Unaweza ukachana nini kiaina.
Tunatisha.
Ray mpe headphone basi. Ray mpe headphone.
Atupe
To bless, atu bless kidogo.
What?
freestyle.
Atu bless kidogo.
Kid Lux.
Twende naye na kuaminia.
Let's go. Hold up a little bit.
Right, tukuvalishe headphones. Hivi.
Kid Lux once again. Let's go now.
Ambapo kujuza na drugs ndo vinwa mgongo, maskini mvipofu, matajiri michongo, miaka 20 so patient, shati shwaga na maisha bongo bana, sicheji sula kwa upasuaji wa pastei.
Let's go. Let's go now. I like that.
Go nai, go nai, go nai.
I like how it sounds. Hey.
Now let's do.
Hey. Yeah.
Kabla sijavaa nishapendeza.
Wana wamependekeza tikiti mpinzani.
Eh. I like that.
Wana nifanyia hivi.
Ya kizazi.
I just imagine anaposema kwamba tukikutana studio naweka vibe, naweka beat, tunapiga, the beat is right there.
I like that though.
Show us what you got. It's like okay, ikawa
I like that though. Ya kizazi sana hiyo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
kizazi. Mwanzo wanasema mwanzo si mbaya.
Mwanzo wanasema mwanzo mgumu, lakini
So plan ni nini? Imeanza sio size yao. Kwanza kina nani yao? Katika level gani? Haukutani nao katika size?
So size yao, si unajua kuna watu ambao wanaweza wakawa wanajikompare na wewe, na wewe pia ujui kama watu wanajikompare na mimi. Unajua
Oh.
Yeah, man.
zile kwamba kwani nani nani au mshana nani anajikuta nani, yani wewe ndo wewe mshana, kwa so size yao, umeelewa?
Anajikuta naye.
Okay.
Yeah, hivyo Kinyamwezi.
I like that. I like that.
Yeah.
I like that.
Zinakukata hizo?
Sometimes, lakini mara nyingi unajua kama sisi Bongo nadhani mnaelewa. Comment huwezi kufuatilia sana, yani mambo kwamba au fulani fulani fulani, unakuwa unabidi una chill tu, unaona?
Yeah.
So size yao.
So game plan yako ni nini? Ngoma ni back to back zina drop, collabo, anything of that sort?
Yeah. Yeah, kiukweli tusha record sana na collab zipo zinafata and back to back zinafata, watu waendelee tu kunisupport.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Yeah, hivyo.
EP plan?
Yeah, ipo EP plan kwa sababu tuko na management, tunafanya vitu, yani tuna kasi.
Okay. Collabo gani so far umeshazi record?
Nisha record mimi, tuna plan za kufanya na kama Baddest, Whozu, yeah.
Oh yeah. I like that. I like that. Oh yeah.
Before hatujamaliza, juzi kati kabla hujatoa hii ngoma, na ndio maana watu wengi pia wameweza connect kwamba huenda naye ameamua kufanya hivi kama kumjibu Moni, kwa sababu baada ya Moni kutoa freestyle yake na uliposti pia kwenye page yako ya Instagram kuonekana kama amekuchana eti unamshobokea Diamond. Sasa kwa nini simshobokea wakati ndo unajua ulichokiandika?
Big Simba.
So ni kama watu wameona kama umeenda kumjibu Moni, kwa maana baada ya yeye kukuchana, so umeona okay, ngoja na mimi niingie kwenye game na naweza kuchana vile vile.
Unajua hata ukifuatilia mambo ya Moni, yeye ndo anaanza kunichokoza sana. Yani unakuta anaposti, anafanya interview, anafanyaje. Yani kwanza hata kipindi mimi na yeye tume break up, mimi nilishangaa tu kwenye Instagram naona mtu kaposti maneno mengi, sijui vitu yani kashfa zile, and kafanya interview. Kwa nikasema, I was like, kwani imekuwaje? Yani kwani lazima tupelekane kwenye media? Haina haja vitu kama hivyo. Sisi tushakuwa watu wazima, kwani tugombane mpaka media zijue? Okay, mimi nikachill. Baadaye nikaona anaendelea, anaendelea, so nikasema huyu ili tuende naye sawa. Yani ukijibu na kujibu, yani inaitwa vita ni vita mura.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah. Kizazi sana.
Vita ni vita mura.
Nipe nikupe hiyo naitwa.
Ikito katika EP
Yeah, man.
Kwa hiyo, yeah.
yako yamalizia.
Kwa hiyo ndo maana ukaona nikamjibu. Siku ambayo nimeona ile watu wamenitumia marafiki zake sijui nini na nini, nikaona nikasema mimi najua huyu ana mind sana hichi kitu. Unajua zile, unajua zile, oh, unamshobokea sana Nasibu ni wewe na hiyo, nikasema kaamua kuipeleka hewani. Kwa hiyo mimi nikacheza naye, nikamwambia okay, namshobokea na namkubali na picha hii hapo nimepost.
Oh yeah.
Una comment tena?
Oh yeah.
Imeisha hiyo.
Hey, I don't comment hiyo, unajua. Wanasema
Una plan ya kufanya more collabos, una plan ya kufanya EP pia, na katika hizo collabos ambazo umeshazi mention hapa, ikitokea mnabidi muingie kwenye mdundo mmoja na Moni, mkafanya collab na Moni, itafanyika?
Haya ni maswali ya Moni kama sijui nifanyaje. It's a business. Kama labda mtu ambaye anafanya collab na mimi amemuweka yeye na anatoa mpunga, it's a business, tutafanya. Kinyamwezi.
Ya kwako wewe na Moni, ukiachana na mtu mwingine?
Hapana. Hapana, hatuwezi kufanya.
Oh yeah.
Kinyamwezi.
Kinyamwezi.
Straight up. So introduce the record kama kuna chochote unataka kushare kwa fans real quick.
Kinyamwezi sana. Bana, mimi naitwa Official Nai, K Mnyama Mkali. Ngoma yangu hapo inaitwa Sio Size Yao. Support yenu ni kitu kikubwa sana, so wanaweza wakaisikiliza.
Yeah.
Yeah, man.
You already know.
Yeah.
Kid Lux, drop it.
The Switch.